Lakini niwaambie wazi, nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza, mwenyekiti wa wazazi, lakini leo mimi niseme kwenu, kwa nini nimeamua kuingia? Kwa sababu kazi ya pili aliyoifanya Profesa Kipanga, mambo ambayo ndugu zangu ameyafanya katika kisiwa cha Mafia, mimi mwenyewe nikae nikifikiria naona manake kinyume na akili yangu. Hivi leo yaliyofanyika Mafia, sisi wenyewe tunaona kwa haya ambayo yamefanyika ni mambo ambayo mengi leo tunaona katika kata yetu. Kuwa na mnara si jambo dogo, miaka mingapi imepita ndugu zangu. Lakini ndugu zangu niwaambie hayo ambayo Mheshimiwa Profesa Kipanga ameyafanya, lakini akiwa wakati anashirikiana na serikali, lakini mimi nasema wazi, watu wa Mlongo, ameyafanya mambo na nyinyi nawaambia muyatambue na muyaelewe. Mnasoma nyinyi ndio mtaandika, je, kweli au nadanganya? Maana yake kuna mtu mmoja anasema oh, anamsifia kwa sababu eti shemeji yake. Hapana ndugu zangu, CCM oye! Katika ndugu zangu, jambo kubwa ambalo Profesa Kipanga amefanya kinyume na pesa ya serikali yake binafsi, jambo moja kubwa ambalo amelifanya, na jambo hili kalifanya akiwa anaelekeza dunia, lakini anaelekeza na kesho akhera anapokwenda. Amechangia vifaa pamoja na pesa zaidi ya milioni 20 katika eneo la markaz ambayo inajengwa pale mjini Kilindoni, markazi ya kidini itakayokuja kusomesha watoto wetu elimu ya dini yetu. Ndugu zangu, amechangia zaidi ya milioni 20. Tumpigie makofi tafadhali, tumpigie makofi tafadhali. Sio hivyo ndugu zangu, si mashahidi. Kulikuwa na ligi ameanzisha Mheshimiwa Kipanga nje na bajeti ya serikali, amechezesha ligi kwa ngazi tofauti zaidi ya miaka 4, akianza ngazi ya kata, akija ngazi ya wilaya, kwa gharama zake, kwa kuhangaika, ametumia zaidi ya milioni 30 au 40 kwenda kuzichezesha ligi zile na watu kuwapa maana yake ushindi, wengine wakipata gari, wengine wamepata maguta. Tumpige makofi tafadhali. Tumeona kuta limeingia, ni mashahidi, limeandikaje? Limeandikwaje? Kipanga limeandikwaje? Kipanga, Kipanga Cup. Ndugu zangu, mimi Mheshimiwa Mbunge najua mambo yapo 2026 na sisi tunasema tunasikia uchungu sana. Mimi naamini safari 2026 kwenda 30 kuna mengi yatafanyika kwenye Kipanga Cup. Mimi kupitia mkutano huu niwaambie wazi watu wa Mlongo, tukaanzishe timu, mwenyekiti wa kata, timu bora ambayo mwaka 2026 Kipanga Cup ije Miburani. CCM oye! Tukahakikishe 2026 Kipanga Cup inakuja wapi? Miburani. Tena ikiwezekana tukaanzishe timu bora ambayo itakayokwenda kuipa ushindi ambao sisi tutakuwa kama vile katika kumbukumbu ya Mheshimiwa Profesa Juma Omari Kipanga. Lakini sio hivyo ndugu zangu, Mheshimiwa Kipanga nje ya bajeti ya serikali amechangia shughuli mbalimbali. Wakati ndugu zangu wa maafa ya kimbunga ametushika mkono sisi ndugu zangu tukiwa mashahidi, nikiwemo mimi mwenyewe Usewe kule tulipata maafa, lakini ndugu zangu katika maafa yale Mafia nzima ametumia zaidi ya milioni 50 kuwashika watu kishika maana yake kile kama pole kwa watu waliopata maafa. Ameweza kufanya haya akiwa na mapenzi na watu wa Mafia. CCM oye! Tumpige makofi tafadhali. Lakini sio hivyo ndugu zangu, tuna shughuli mbalimbali za kimisiba za kuhaniana. Amefanya kuhaniana katika kipindi alichokuwa hajawahi kufanya mbunge yeyote, lakini kila inapotokea anawashika mkono, msiba unayemuhusu na msiba usiyemuhusu, yeye anasema unamuhusu. Ameweza ndugu zangu kutushika mkono zaidi ya milioni ndugu zangu 10 ameweza kutumia katika kutushika mkono wakati wa misiba. Tumpigie makofi tafadhali. CCM oye! Sasa kwa haya ndugu zangu, hatuna budi sisi watu wa Mlongo na watu wa Miburani, ikifika tarehe 29 twende tukampe kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile ikifika tarehe 29 tukampe nyingi kura Profesa Shemeji Juma Omari Kipanga. Lakini vile vile ndugu zangu, Kura za kutosha kwa diwani wenu, ili ndugu zangu tukakipe heshima Chama cha Mapinduzi. Mimi niombe Mheshimiwa mbunge, umeanzisha Kipanga Cup nyingi, lakini mimi nilikuwa natamani, naamini, ngoja kwanza niwaulize watu wa Mlongo, tuko tayari? Tuko tayari? Mimi namuomba Mheshimiwa mbunge, ikiwezekana aanzishe na yeye, ikimpendeza na yeye aanzishe kizawadi yeye atachokijua, lakini kwa kata hizi 8 nadhani Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana huwa anaomba, anasema na sisi hatuanzishie manake ligi, yani uchaguzi cup, ili sisi watu wa Miburani tukamuoneshe Miburani vipi nampenda Profesa Juma Omar Kipanga. Yeye akaanzishe, alafu zawadi atajua yeye ya kuja kutoa katika kata hizo. Mnasemaje? Mko tayari? Mko tayari? Hamuniangushi? Hamuniangushi? Mimi nasema wazi, twende tukafanye hayo ndugu zangu, tusije kuangusha historia yetu watu wa Miburani. Mheshimiwa mbunge, watu wa Miburani wanakupenda sana. Tena wanakupenda sana. Yaani wanakupenda kweli kweli, ondoa shaka. Na miaka mitano hii we usiwe na tatizo lolote Miburani, ukiwa na jambo sisi tutalitatua. Lakini kubwa, watu wa Mlongo, kabla ya mimi kukabidhi kipaza sauti, wana jambo lao kwa Profesa Shemeji Juma Omar Kipanga, wana jambo lao, wamekuandalia zawadi mbili kubwa. Mnasemaje? Nimpe nisimpe? Kuna watu wanaona wivu, nimpe nisimpe? Mtu mmoja anasema diwani huyu bwana kwa mizawadi. Mnasemaje? Nimpe nisimpe? Kitu cha kwanza walinong'oneza, wanasema leo tumemuona Profesa Kipanga amekuja kichwani hana kofia. Sasa namuomba yule katibu anza alete kofia hapa hapa, aveshe kofia hii kwa wakazi maalum wa Mlongo. Mlongo oye! Mlongo oye! Tumveshe tusimveshe? Tumveshe tusimveshe? Hii maalum wamesema wamemuona huko leo kichwa wazi, hatujamzoea, kwa hiyo tunampa rasmi. Lakini vile vile ndugu zangu, wamesema kule kwake anapoishi Dongo, si tushaenda sana, tunakujua kuna eneo zuri la ufugaji, wameleta wanyama, lete tumkabidhi na hadhara hii na watu wao waone, na wale wenye simu pigeni picha, tunamkabidhi. CCM oye! CCM oye! Tupige makofi, tuseme Kipanga kweli, tuseme jamani. Haya, tunakabidhi jamani, tunakabidhi kofia ndio hii, tunampesha. Sawa, imempendeza hajampendeza? Imempendeza hajampendeza? Jamani, tumeona? Tumeona? Humu mnaambiwa kuna jike na dume.